Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Rajabu, natokea Madrasa Firdaus Kasanga chini ya Ukti Mwanzani Musa. Nimekuja kuwafikishia risala kwa mgeni rasmi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Risala kwa mgeni rasmi. Historia fupi ya Madrasa Firdaus. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni historia fupi ya Madrasa Firdaus. Madrasa Firdaus ilianza tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2012 ikiwa na mwanafunzi mmoja, hadi sasa kuna wanafunzi 50. Mwalimu wa madrasa hii Mwanzani Musa ambaye alikuwa mke wa marehemu Abdulmaliki. Darasa tulikuwa tunasoma sebreni kwa marehemu Shehe Abdulmaliki. Baada ya kuongezeka tukahamia chini ya mti kutokana na changamoto mbalimbali. Marehemu Shehe Abdulmaliki alitukatia eneo katika mji huu. Kwa tukahamia, tukahamasishana baadhi ya Waislamu, hatimaye tukajenga darasa hili mnaoliona mbele yetu. Mwenyezi Mungu amrehemu Shehe Abdulmaliki. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kongamano hili: moja, kuhamasishana kina mama kusoma ili tutambuane. Mbili, kuandaa walinganiaji na walimu wanaoweza kufundisha kina mama wenzao. Tatu, kwenda kufundisha dini kwa watoto mashuleni. Nne, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Mafanikio katika madrasa yetu. Kuna Muislamu ametoa wakfu eneo la kujenga msikiti. Kuna Muislamu ametoa wakfu eneo la kujenga msikiti. Mafanikio katika madrasa yetu. Kuna Muislamu ametoa wakfu eneo la kujenga msikiti. Mbili, tumeweza kupata wahadhiri ndani ya darasa. Tatu, tumepata walimu ndani ya darasa. Nne, tumefungua madrasa mbili, walimu wametoka ndani ya darasa letu. Tano, tunaendelea kupokea kina mama wapya kusoma dini. Sita, tumeweza kuhamasisha harusi, misiba kufanyika kwa kufata Qur'ani na Sunna. Changamoto zinazotukabili. Tumejaliwa kupata kiwanja cha kujenga msikiti na madrasa ya watoto. Hii ndio changamoto yetu kubwa, kwani eneo lote la upande huu hakuna msikiti kabisa wala madrasa ya watoto. Maji hatuna, hivyo tunalazimu kila mwana madrasa kubeba maji atokapo ili aipatikane huduma ya kutawaza na chooni. Ukilinganisha madrasa hii, wapo wanaotoka Kionda, Vibandani, Mindu, Kasanga na kadhalika. Tunatumaini changamoto zetu umezisikia na utazifanyia kazi Mwenyezi Mungu atakavyokuwezesha. Tunaambatanisha na tathmini ya ujenzi wa msikiti na madrasa. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, hiyo ilikuwa risala iliyosomwa na mwanafunzi kutoka Madrasa Firdaus iliyopo hapa Kasanga. Baada ya kusoma risala hiyo na kumkabidhi mgeni wetu rasmi, kwanza tutamwita kijana asome Qur'ani. Mgeni wetu rasmi muda aliyofika asifikie kusomea risala tu, bali tumeambiwa tumpe zawadi. Kwa hiyo Qur'ani ni zawadi tosha. Binti huyu atakuja kutusomea Qur'ani. Baada ya kutusomea Qur'ani ndipo tutakapomkaribisha mgeni rasmi kujitambulisha kwenu pia na kujibu risala kama ilivyosomwa. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له المجرمون يضاعف العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. صدق الله العلي العظيم.
وصدق رسول النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.
Rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir kina mama. Kwa majina naitwa Fatma Ali Bakari, natokea Juakita BAKWATA Morogoro. Kwa niaba ya mwenyekiti, kwa niaba ya mgeni rasmi Leila Yange, mimi ni mwakilishi wake. Yeye amepata dharura, yupo Arusha, amepeleka mtoto, sasa amechelewa kulingana na yale mazingira aliyokuwepo kule. Kwa hiyo ameniomba nije kwa kina mama wenzangu kumwakilisha, kusikiliza changamoto zetu, mafanikio yetu. Basi mimi nitayabeba, nitamkabidhi yeye kwa uwezo wa Allah. Yale yaliyo mepesi atayashughulikia kwa haraka, na yale mengine atakayetaka usaidizi wa pembeni, basi bega kwa bega kuyatatua, mkono kwa mkono mpaka peponi.
Mwenyezi Mungu awalipe kina mama wote wa kuhudhuria. Nimefurahi, nimewakuta na mama zangu. Tuko nao bega kwa bega, mkono kwa mkono mpaka peponi. Mwenyezi Mungu atupe upendo, sisi wote kamba yetu ni moja, asitupe mfarakano. Mwenyezi Mungu atuweke, atupe afya njema. Ambao hawakufika na walikuwa na nia ya kufika, basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Leo sio mwanzo, tutakutana tena kwa uwezo wake inshallah. Mimi nimeshukuru na nimefurahi, mnisamee kwa kuchelewa, ni kutokana na ugeni. Kwa hiyo naomba mnisamee sana kwa kuchelewa. Tuko pamoja, yote niliyoyasikia, changamoto zote kwa uwezo wa Allah, hakuna kigumu wala kinachoshindikana chini ya jua. Ni kupendana, kushirikiana bega kwa bega. Kwa hayo machache, naomba niwashukuru ndugu zangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad. Tunashukuru jamani, majibu ya risala tumeyapokea.
Aya, asante.
Tunaomba Mwenyezi Mungu amtie nguvu atakayekwenda kusoma risala hiyo, amtie nguvu na mwakilishi wake pia waweze kufanya tathmini, kupeana moyo, hatimaye tuisimamishe nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amina. Amina.
Katika kujenga msikiti huo, hata wazo lilotoa, tofali moja lilotoa, ndoo yako moja ya maji, yani namna yoyote, kimbilia sehemu zinakofanyika kheri. Hata umekufa akaunti yako inasoma. Tunahangaika, tunapigwa na jua, tumeacha vitanda, tumelala hapa, tumeamkia hapa, tumeacha familia huko, tumeacha waume huko, lakini bado hatuweki akilini sana, ikatuma akili. Tunajua hii tumeacha waume kwa ajili ya dini ya Allah, kesho tutaacha waume, safari ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tumsalieni Mtume.
Kwa maana kila mmoja ataondoka na siku yake na wakati wake, na ndio naendelea kusisitiza sisi wote kama tuna imani kweli ni maiti watarajiwa, hatuna ubishi.
Allahumma salli
Maukti zetu wameongea sana, hatuna ubishi wa kufanya sisi tuvunje amri za Allah tukatembea uchi. Hatuna ubishi wa kuvunja amri za Allah. Kama nilivyosema hapa, wametoka watu maeneo mbalimbali, lakini kuna mtu saizi yupo nyumbani, ukimuuliza kazi nyingi tu ndio maana sijaenda, yuko kwenye usingizi mzito, yaani yuko kwenye usingizi mzito na blanketi juu, hajitambui kuwa ubize afya kuna aliyonipa, iko siku natakiwa nirudi kwake. Matokeo yake inafikia siku hutaki kurudi kwa Allah, Allah anataka urudi kwake. Ndio ulikotoka, una ujanja, utakimbilia wapi? Kuna aliyekwenda kwa Allah kwa kutumia miguu? Kuwa kwa elini sasa ndio nakwenda. Wewe ukiwa kwenye malengo yako na mafanikio yako na vipando vyako na mijengo yako na mashamba yako, dakika ikifika, yani muda ukifika uzidishiwi hata sekunde. Pap, wewe muda wako tayari, rudi kwa Allah. Sisi tuna kazi ya kuuliza aliumwa, kwani umeambiwa kufa mpaka kuumwa? Ahadi ikishafika vilivyopo ni sababu utaondoka. Kwa hiyo ndugu zangu, kina mama tukufu wa Kiislamu, tujipe matumaini. Madaftari yetu yanasoma mema toka jana mpaka asubuhi, joto fukuto, hakuna feni, lakini yote haya tujue kuna siku shuka letu ni udongo, mto wetu bado utachegemezewa mbao. Mwekeni vizuri, leteni dongo tumweke sawa, lete tani za udongo juu, fukieni vizuri. Sasa ufikirie ule wakati na ilijua mwenzako aliyokuwa tayari yuko katika tumbo la ardhi, wewe unajipepea, unahangaika, joto nasumbuka, yule kule anasemaje? Unajua yuko katika hali gani? Kwa hiyo mwanadamu ukishafikiria hapo ujanja kwisha, ukishafikiria hapo jeuri kwisha. Kinyume chake kuto kujitambua, ukilewa na dunia, kinachofuatia ni majuto. Tumsalini Mtume. Baada ya kuzungumza hayo, kina mama, ndugu zangu, wadogo zangu, wanangu, kinachofuatia sasa hivi tunataka tumpeleke mgeni wetu. Tuna imani naye yuko tayari kwa ajili ya Allah. Tunaliona jua kali, lakini bado kuna siku kutakuwa na jua zaidi ya hili. Kiu, njaa, chakula kinachelewa. Kuna siku hutawaza kama kuna kula au maji, kutakuwa na kiu, hutajua unayapata wapi. Kama tulivyoambiwa, Wewe utamkimbia mtoto, mtoto atakukimbia wewe. Hiyo siku ipo na itafika. Watakaokuwa kwenye salama ni wale walioishi katika ulimwengu kwa kujinyenyekesha kwa Allah, kwa kuipigania dini ya Allah. Katajwa Bi Asia hapa, mke wa Firauni. Tumesikia vituko vya Firauni na mambo aliyofanya kwa kujifanya yeye ni Mungu na kutengeneza mpaka pepo. Lakini mwanamke huyu alifaulu. Mwanamke huyu alifaulu, hajamkufuru nani? Tukisoma kina Asma, tukisoma kina Nuswaiba, tukisoma kina Halima, kina Bi Maria, wanawake wema, kila mmoja alijituma na kujihami kivyake kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tutosheke kwenda na wakati ni kufata Uislamu, sio mambo ya kipuuzi. Tujiamue wanawake, tumegeuzwa hata hizo bidhaa zina nafuu, zinafunikwa mtu asile akaumwa tumbo. Lakini wanawake tumezidi kujitoa fahamu. Nimeumia juzi kati, kuna bwana mmoja amefungua kigrosari, lakini naambiwa katafuta wanawake warembo wako pale kwa ajili ya kuvutia wateja. Inna lillahi. Wanawake warembo, wana mama waliotosheka kwa sifa za namna wako pale na wanaingiza kipande, jioni wanalipwa. Kwa hiyo anayekuja pale kununua, sogea huku twende huku, ndo kinachofuata. Si msiba huo? Tatizo nini mwanamke? Sasa sisi tunapambana na hivi vitu. Allah atuangalie kwa jicho la huruma, atuongozee vizazi vyetu na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mwanamama wa Kiislamu, tujue bado tuna majukumu mazito ya kulingania. Wakati ukifika tutakufa, na tunataka chipukizi ambao nao watasimama kuuhami na kulingania Uislamu. Vile tunavyoona watu wamepotea, wamelewa na kuangalia mamisi, wamelewa na kwenye timu za mpira, wamelewa na timu za mpira. Sisi tujitahidi tupambane katika Uislamu ili tuweze kuipata njia ya ihdina siratal mustaqim. Baada hapo, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nawakaribisha ndugu zetu waliohudhuria hadhara hii. Watapiga dufu, lakini bado tutaongoza viongozi watupu mpaka eneo la kiwanja, ni jirani tu hapo, akakione kilipo. Alafu baadaye tutakuja kutoa fursa, jamani tumekula, jamani muda uliobaki sasa tunafunga hadhara, ruksa waliokuwa tayari viongozi hawa, inukeni mkaone eneo. Au mnasemaje kina mama? Au mlitaka tuinuke wote? Mlitaka wote? Basi vizuri zaidi, tuliwataka ushauri. Unajua hakuna aliyekamilika na anayefanikiwa ni yule anayewaza jambo akashirikisha mtu, si ndio eh? Kwa hiyo vizuri, tunaomba tuinuke, dufu zipigwe, tufurahi huyu mwanamama mwenzetu, si ndio jamani? Tufurahi, twende sehemu ya tukio, tuangalie eneo, tuitikie dua, tuombe dua, Mwenyezi Mungu alete mabadiliko kupitia kikao hiki kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yake. Tuseme inshallah. Haya, wanadufu wako tayari?
Karibuni, karibuni wageni wetu. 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 Karibuni, karibuni wageni wetu.
Kibiri kalimati shukra. Naam, sasa tunataka tumuonyeshe mgeni wetu rasmi eneo letu ukubwa wake lilipoanzia na lilipoishia. Kwa hiyo kutokana na tulivyo wengi nitatoka naye hapa namuonyesha, baada hapo tunarudi sehemu husika. Haya, karibu. Ehe, kama unavyoona
Ndio.
pale mwisho kwenye huu uzio unaoona huu uzio, ehe, unakuja hivi mwisho humo kuliko kwa kumelimwa humo, unapandisha hivi mpaka kwenye uzio ule unaona michongoma iliyokauka ile.
Sawa, miti ile mirefu. Sawa. Sawa.
Ehe, na kwa kule mwisho njoo tusogee hivi. Kwa kule mwisho inakwenda mpaka yale majani yale majani mabichi ya pale karibu na ule mwembe kule, umeona?
Mabichi haya.
Kwa hiyo pale pale kwenye ile jani bichi kukata hivi ndio kiwanja chetu.
Sawa.
Kwa hiyo kiwanja kikubwa mashallah.
Mashallah. Kikubwa swa.
Tunaomba Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amina, amina, Rabbi, amina.
Ehe, yani tumekuona lakini tunahisi tumemwona yeye. Kwa hiyo mashallah, Allah akawape fikra.
Amina.
Yani upande huu wote hatuna hata msikiti. Hakuna.
Yaani pale niliposhukia ndio nimeukuta msikiti.
Kwa hiyo eneo hili hakuna msikiti tena.
Mungu atafanya wepesi.
Sasa mwenye nyumba hizi ndio aliyetutolea wakfu hapa.
Amina, Mwenyezi Mungu amlipe.
Amina, amina.
Tuko pamoja, tuko pamoja kabisa.
Haya.
Tamfikishia yote mazuri, changamoto zote.
Haya, shukrani. Sawa sawa, tunashukuru sana.
Haya, tuko pamoja.
Haya. Naam, baada ya kumuonyesha mgeni wetu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Baada ya kumuonyesha mgeni wetu eneo letu, ameliona, amesomewa kwenye risala na akaliona pia kwa macho. Tuombe Mwenyezi Mungu akawape fikra tulivu ili lengo litimie la kuweza kusimamisha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kumuonyesha eneo letu mwanzo wake mpaka mwisho wake, kilichopo sasa tunachunga sana muda kwa sababu pia ni muda wa swala. Kwa hiyo ratiba iliyopo sasa tutarudi zetu sehemu husika tunakofanyia kongamano, pale tutaelekezwa ratiba kama tunaanza kuswali au lishe, mambo mengine yafanyeje yaendelee. Kwa hiyo ni kweli. Kwa hiyo sasa hivi cha mbele yetu tunaomba ukti wetu Aisha kutoka Kondoa aje mbele hapa aweze kusoma dua. Dua ya mgeni ina baraka zake. Kwa hiyo aje asome dua hapa, huenda sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Mwanzani unaomba mimi nikukumbushe tu.
Ila hadharati Nabii Muhammad al-Mustafa. Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ikhlasi tatu, alam nashraha moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdika wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nuthni alayka al-khayra kullahu wa nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhlu wa natruka man yafjuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka Narju rahmataka, narju rahmatak wa nakhsha adhabaka, inna adhabaka aljidda bil kufari mulhiq. Allahumma ahdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana min alkhairi fima a'tait, wa qina sharra ma qadait, fa innaka takdi wa la yukidhu alayk, innahu la yadhillu man walait wa la ya'izu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Fakal hamdu ya Allah ala ma an'amta bihi wa awlait. Nastaghfiruka min jami'i dhunubi wal khataaya wal athami wa natubu ilayka. Nastaghfiruka min jami'i dhunubi wal khataaya wal athami wa natubu ilayka. Nastaghfiruka min jami'i dhunubi wal khataaya wal athami wa natubu ilayka. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu alayna masa'ib ad-dunya, wa matina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abana ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wansurna ala man adana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al dunya kibara hammina, wala mablagha ilmina, wala tusallit alaina man la yakhafuka wala yarhamna. Allahumma ij'al, Allahumma la tad'a lana fi makamina hadha dhanban illa ghafarta, wala aiban illa satarta, wala mayitan illa rahimta, wala maridan illa shafaita, wala aduwan illa wala aduwan wala jahilan illa alimta, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilma warzuqna fahama. Rabbana zidna ilma warzuqna fahama. Rabbana zidna ilma warzuqna fahama. Allahumma inna nas'aluka fahama an-nabiyyin wa hifdhal mursalin wa 'allimna ma nusina ya dhal jalali wal ikram. Rabbi yassir wa la tu'assir hunaka ya mu'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala abdika wa rasulika sayyidi sallallahu alaihi wasallam adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukrani, shukrani ukti, Allah akulipe, Allah akupe afya. Tunashukuru sana jamani, hiyo ilikuwa ni dua tumemkabidhi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika jambo letu hili. Alhamdulillah. Sasa hivi tutaongoza kuelekea sehemu husika ya tukio letu. Kina dada wako wapi wale? Tunapendana jamaa. Tunapendana kina mama. Tunapendana. Tunapendana jamani. Tunapendana sisi. Tunapendana kina mama. Tunapendana. Tunapendana kina mama. Tunapendana sisi. Tunapendana kina mama. Tunapendana. Tunapendana kina mama. Tunapendana. Tunapendana kina mama. Tunapendana jamaa. Tunapendana kina mama. Tunapendana jamaa. Tunapendana kina mama. La tunapendana jamaa. Tunapendana kina mama. Pepo e, pepo e. Pepo yake Maulana ina meta meta. Kama taka pepo angelala unaomba. Ila Yesu Bwana au nipe ndugu wema. Pepo e, pepo e. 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 Pepo e, Unasoma. Aya ilahi subhana, nipe afya njema. Pepo e pepo e, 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 pepo inawaka waka, pepo yake Maulana inameta meta, akamataka pepo aongelala unasoma. Aya ilahi subhana, unipe ndogo mwema. Pepo e pepo e, pepo e pepo e, pepo e pepo e, pepo e pepo e, pepo inameremeta, pepo inameremeta, pepo yake Maulana inawaka waka. Kama taka pepo e, aungelala unasoma. Oya ilahi subhana, unipe watoto wema. Kama taka pepo e, aungelala unasoma. Oya ilahi subhana, unipe afya njema. Pepo e pepo e, pepo e pepo e, pepo e pepo e, pepo e. Tunapendana kina mama, tunapendana, kina mama, tunapendana, tunapendana, tunapendana kina mama. Ubaya sisi kina mama, hatuna ubaya na darasa, hatuna ubaya Takbir! Takbir!
Hii ni Mtoro TV.